Naitwa Elizabeth Juma. Mbele yenu ni kikundi cha vijana wajasiriamali tuliopata mafunzo ya ujasiriamali kupitia Foundation ya Manala. Tutakwenda kujitambulisha kwa majina mmoja mmoja.
Kwa majina naitwa Pendo Geoffrey.
Kwa majina naitwa Maria Maziku.
Kwa majina anaitwa Agnes Julius.
Asanteni. Sisi ni baadhi ya vijana wachache tuliobahatika kupata mafunzo kwenye training ya Manala Foundation. Kwanza kabisa tutakwenda kutambulisha malighafi ambazo tutakwenda kuzitumia katika kutengeneza sabuni yetu. Kwanza kabisa tutakuwa tuna chumvi ya mawe ambayo itakuwa ni nusu kilo. Tutakuwa tuna soda ash, tutakuwa tuna hii pia ipo nusu kilo, tutakuwa tuna stresi zitakuwa chupa mbili, tutakuwa tuna sulfonic acid hii hapa chupa moja, tutakuwa tuna booster hii hapa, tutakuwa tuna alkatu zinakuwa ni gramu 50 50, ziko mbili, tutakuwa tuna glycerin, tutakuwa tuna rangi, lakini pia tutakuwa tuna perfume, lakini bila kusahau tutakuwa tuna maji pia. Kama mnavyoona sabuni yetu ipo tayari, imeshakamilika, ni nzuri, ni nzito, ina povu la kutosha kama tunavyoona. Lakini pia sabuni yetu ina ubora wa hali ya juu na inafaa kwa matumizi yoyote, mfano kufuria, kudekia, kunawia mikono, kuoshea vyombo na matumizi mengine mengi. Karibuni sana. Wapendwa wetu, sabuni zetu ziko tayari kama mnavyoona, ni nzuri, ni nzito, pia zina ubora wa hali ya juu kama tulivyoongea awali. Lakini pia tungependa kutoa shukrani zetu katika foundation ya Manala ambayo imeweza kutusaidia, tumeweza kupata mafunzo ya training kuhusu ujasiriamali, namna ya kutengeneza sabuni za maji kama hizi. Lakini pia imekuwa ni foundation ambayo inawawezesha watu wengi katika jamii, inawashika mkono, inawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Sisi kama vijana tuliopata mafunzo ya training katika foundation ya Manala, tulikuwa tunaomba foundation iweze kutushika mkono, itusaidie kupata mtaji ili tuweze kufanikisha malengo yetu, na pia tulikuwa tunaomba foundation iweze kutusaidia tupate vifaa vyenye ubora wa hali ya juu vya kuweza kutengenezea sabuni, mfano mashine ya kukorogea, lakini pia tuwe na ofisi permanent.
Nashukuru Manala Foundation imeweza kutukwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumekuwa wajasiriamali wadogo wadogo. Tunayoweza kutengeneza sabuni za maji kama unavyoona hizi hapa. Asanteni sana.
Tunashukuru Foundation Manala kwa kutoa mafunzo kwetu. Tunaweza kutengeneza sabuni za maji kama mnavyoona, sabuni zetu ni nzito, bora kwa matumizi ya nyumbani, kudekia. Lakini pia palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto yetu ni ukosefu wa ofisi, vifaa kama mashine, stickers. Tulikuwa tunaomba kampuni yetu iweze kutuunga mkono